Baada ya Haji Sunday Manara kuona taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kuhusiana na tuzo za ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC kwa ujumla. Sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF sasa zitakuwa amesema tuzo zitakuwa zinafanyika wakati michezo ya ngao ya jamii. Lengo la mabadiliko ya hafla hizo za kuwatunza wachezaji bora wa msimu, kufanya maboresho, kulifanya tukio kuwa bora zaidi, kukidhi malengo ya mahitaji yake. Kwa mabadiliko hayo, hafla ya tuzo za TFF kwa msimu wa 23-24 itafanyika wakati wa michezo ya ngao ya jamii kufunga msimu 2024. Sasa Haji Sunday Manara hapa akaona bora awapasue shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, akasema nikimnukuu Haji Manara kile ambacho amekisema sasa baada ya taarifa hiyo katika ukurasa wake wa mitandao ya kijamii Haji Sunday Manara Bugatti, na akaweza kuzungumza akasema, viongozi wangu wapendwa sana, naogopa hata kuwashauri nisije kuonekana bindeli, lakini haijawahi kutokea duniani kote tuzo za msimu huu zitolewe msimu ujao. Ngao ya jamii ni mwanzo wa msimu. Mmeamua tuzo za msimu huu tulionao mzipeleke next season, mmetumia kigezo gani? Akihoji hasa shirikisho. Imagine wachezaji wengine labda watahama timu na tuzo binafsi zinahusiana direct na timu yake, cause wenzie kikosini na benchi lake la ufundi wana mchango wao kwake, itakuwaje hapo? Lakini pia kuzihamisha tuzo msimu huu kuzipeleka msimu ujao kutengeneza maswali mengi iwapo wanaotarajiwa kupata tuzo hizo wasipate. Kwa akili zetu zilivyo, itaonekana tulikuwa na hila wakati hamna hiyo tabia. Akasema ikiwapendeza wakubwa wa mpira wapeni chao wanaostahili kupewa hizo tuzo kabla hawajaanza likizo, ili wakaonyeshe makwao kile walichovuna msimu huu. Akiwatagi TFF. Niongeze kitu, mnafahamu klabu nyingi duniani hupenda kusajili wachezaji walioshinda tuzo binafsi. Hamuoni kwa kupeleka tuzo msimu ujao mtapunguza varu ya waliostahili kupewa tuzo hizo? Imagine kuna tuzo ya top scorer, hii haihitaji kamati, mwiteni mpeni akatambe nayo Ouagadougou wakati akisubiria maamuzi mengine. Akimaliza kusema Bangusilo, nimeshauri tu msinichukulie mpinga dini. Huyo ni Haji Sunday Manara akiweza kukomenti hivyo, lakini wadau wengine pia wakaweza kukomenti na kukomenti katika peji zao mbalimbali na wakiposti. Lakini huyu mwingine anasema kwenye peji ya Farasi wa Vita, yeye amecomment anasema da, kwa hiyo tukae hadi mwezi wa 8 kusubiri tuzo za wachezaji waliopatikana miezi mitatu iliyopita. Yaani azisikiwa watu mfano kasajiliwa na timu za mbali huko ndio aje mwezi wa 8 kuja kuchukua tuzo yake. Raha ya supu uinywe ya moto. Hiyo ni ukurasa wa Farasi wa Vita, hicho ndio ambacho amekiandika. Lakini Farahani Kihamo, mtangazaji wa Clouds FM, amesema kwa mujibu wa kanuni ya 11 kuhusu vikombe na tuzo za ligi kuu bara, inasema kuwa hicho kanuni ya 11, sherehe za tuzo zitafanyika ndani ya muda usiozidi siku 3 baada ya fainali ya kombe la shirikisho. Sasa kwa nini TFF mnataka kuvunja hii kanuni? Wakati huo klabu na wachezaji wakivunja kanuni tu mnatoa adhabu na faini kali sana. Tujue mapema TFF, mtujuze hizo gharama za safari za wachezaji watakaokuwa wamehama nchi na wanataka kushiriki kwenye tuzo, mtalipa? Nje na hapo mmekuwa chombo cha kuwajibisha nanyi na awajibishe kwa kuvunja. Ferehani hiyo mtangazaji wa Clouds FM na mchambuzi wa habari za michezo kuhusiana na hizo tuzo. Mtazamaji, na kusiendelea kusubscribe channel hii ili kuendelea kupata notification ya taarifa mbalimbali kutokea sehemu zote za dunia. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania. Enjoy.